Mtazamaji wa Sullivan TV pamoja DJUMA TV, bado tuko sana hapa kwa Matias, na hiki ni kijiwe kikubwa ambacho kinazungumzia masuala ya michezo, siasa na mambo mengine mbalimbali ya kijamii. Niko hapa kuzungumzia jambo moja tu, mchezo wa kombe la shirikisho barani Afrika, fainali ya pili ambayo imepigwa jana pale Zanzibar na RS Berkane wameibuka washindi, na niko hapa sasa kuzungumza na mashabiki wa pande zote mbili, wa Berkane lakini wa Simba, wa Yanga na wapenda soka watazungumza hapa kwa maoni yao. Je, mchezo waliuona ni wa aina gani kwa upande wao? Nitaanza na mwenyeji kwanza, Simba Sports Club. Mambo vipi shabiki wa Simba?
Kwema, habari mwandishi.
Mambo yanaendaje? Kwanza nikupe pole sana kwa sababu mmekosa ubingwa.
Tunashukuru, ni namna ya mchezo, tumekubaliana na matokeo, hatuna jinsi.
Labda kwa majina, kwa kutazama kamera, unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Mkumbo Julius aka Awesu Awesu,
Awesu. Awesu. Kwa nini Awesu kwanza?
kwa sababu namkubali sana ya.
Awesu. Kwa hiyo unaweza ukamwambia nini Awesu leo hii ukionana naye?
Nitamwambia tu bwana, ndio namna ya mpira ulivyo, tumekubaliana na matokeo. Sisi hatujafungwa uwanjani, tumefungwa nje ya uwanja.
Ah, bana.
Cha kwanza kabisa, watu wa kwanza kuanza kutuhujumu ni ndugu zetu
Ndugu zenu Simba, Yanga.
Yanga, akiwepo injinia, kwa sababu injinia ni mwenyekiti wa vilabu na alishindwa kututetea
Kuwatetea upande upi?
kuhusu swala la uwanja.
Kwa nahisi labda pengine uwanja ndio ulio waumia.
Uwanja ndio uliotuumiza, kwa sababu sisi kipindi tunajiandaa kwenda kucheza kwa Mkapa, taarifa zimekuja siku zikiwa zimeshaisha. Ukijiuliza, mpinzani ndio wa kwanza kuposti kwamba mechi inachezwa Amani. Je, wale walijuajuaje? Baada ya kuposti, CAF na wenyewe kesho yake ndio wakaposti barua yao.
Sasa hapo nini anaingiaje?
Injinia yeye ni mwenyekiti wa vilabu, alafu isitoshe yeye ni adui yetu. Alafu Berkane, bosi wa Berkane ndio makamo rais wa CAF. Kwa hiyo wale kipindi wanapanga, ina maana kuwa na injinia naye alikuwepo. Injinia hawezi akakubali sisi tukachukua kombe kulingana kivyo vyote.
Kivyo vyote.
Sasa kama wote wale maadui, unafikiria sisi tutakuja kuchukuaje? Kipindi sisi tunajiandaa kwamba tukacheze pale kwa Mkapa, kumbe wao wanajua mechi haichezwi huku.
Kwa wamewauza.
Wametuuza njio. Yaani ukitaka kujua kwamba wametuuza, kwa nini wale Berkane ndio wa kwanza kujua kabla ya sisi wahusika?
Labda pengine mlichelewa kusoma email.
Hakuna kitu kama hicho, asikudanganye mtu. Babu ya Afrika.
Lakini kimpira ukiangalia mchezo umeuangalia jana, umelizishwa na kiwango cha wachezaji wako?
Kiwango mimi sina shaka wala sina shaka na uongozi. Wanaolalamika kuhusu mwamuzi ni upumbavu. Kwa sababu kama ni mwamuzi, na hao mashabiki wakumbuka kwamba kule Berkane walichofanyiwa na ndio wenyewe walichokuja kufanyiwa huku.
Berkane walifanywaje?
Si kuna penalti zilikuwa zinaonekana kule.
Kwa hiyo swala la refa wewe kwako,
Mimi swala la mwamuzi mimi sina shaka naye. Ila tu kwamba mpira wa sasa hivi tunakoelekea Tanzania utakuwa uadui, sio mpira tena. Kwa sababu kama leo hii mimi najua kabisa kitu nilichofanyiwa ni jirani yangu aliyonifanyia. Sawa, angalau huyu ni shabiki wa Yanga. Anajua kilichofanyika, hilo sio yeye aliyofanya. Ni uongozi wake ndio uliofanyika. Sasa anapokuja mimi ninapoona kwamba wewe ndio umeniloga, alafu baadaye unakuja unaanza kunitania, kinachoendelea ni nini? Ndio matokeo yake sasa tunatoka kwenye mpira tunaingia kwenye uadui.
lakini wewe kama shabiki wa Simba unaona kabisa uadui utasababishwa na nini?
Utasababishwa na sisi wenyewe kujumiana.
Hujuma
Hujuma zimezidi na huu ni upumbavu. Na mimi nilikuwa najua kabisa kitendo cha Yanga kufika fainali baada ya wao kumwambia kocha wetu yule Ally Kamwe kuongea kwamba kati ya andazi na mgunda unachagua nini? Umeona? Ile kauli ilitukera sisi na mpaka leo hii, na ndio maana tukawaambia sawa, kama ni andazi na mgunda tutaona kama mtachukua.
mpaka leo.
Kwa hiyo na mabwana vibaya mno, sio kidogo.
Kwaona nyinyi kumbe mliwahujumu.
Kwa hiyo na mabwana walipoona na wenyewe wakajua vile vile kwamba hawa mabwana wakichukua sisi tutajificha wapi?
Kwa hiyo kumbe hili swala lilianza muda mrefu kwamba ni ubaya ubwela.
Sio leo.
Kwamba I say umenipa mwanga kabisa. Kwa hiyo kwamba Ally Kamwe alivyosema kwamba andazi na nini na nyinyi mkawa mmemind.
Habari ndiyo hiyo, sio kwamba kidogo. Unaona?
Kwa hiyo kamati zilikaa
Vibaya mno. Kuna mzee wa Kigoma, unakumbuka hata kipindi kile tunaenda kucheza fainali ya FA. Ilikuwa Mwanza, goli alifunga Tadeo.
Tadeo Lwanga.
Ehe, kumbuka mzee Mpile aliongea maneno ya ajabu ajabu sana. Wazee wakamwambia sawa, we mtoto mdogo tu, tutakutana huko. Kilichofanyika ni nini? Walichukua. Kwa hiyo haya mambo ndio maana nakwambia kwamba hii Tanzania kuja kulibeba hili kombe sio leo, kwa sababu ya sisi wenyewe kwanza tunahujumiana ndani. Sawa, hata kama na hao Waarabu na wenyewe filigisu wanazo, lakini sasa sisi wenyewe Simba na Yanga, ili kombe Yanga ilikuwa sio la kulikosa au Simba ilikuwa sio la kulikosa, lakini tayari sisi wenyewe tumehujumiana ndani.
Kwa tatizo lilianzia kwenye uwanja.
Tatizo lilianzia kwenye uwanja kwa sababu muda waliotuambia muda tayari ulishaisha. Sisi tunajiandaa kwa ajili ya kwenda kucheza kwa Mkapa. Sawa, tunaandaa mambo yetu. Baadaye inakuja taarifa tuko kwenye maandalizi kwenda kucheza Morocco. Inakuja tu barua kwamba mechi haitachezwa huku. Unaona? Baadaye kuendelea na maandalizi, baadaye tukawa na vitu viwili: kuandaa timu na kuanza kufuatilia kitu cha swala la uwanja. Kipindi sisi tunafuatilia, hao wenzetu tayari wameshajua, na walipotuma barua Berkane moja kwa moja wakasema wamesha booking kule hoteli. Sasa je, walijuajuaje? Unaona? Na ndio maana uongozi wa Simba na serikali ulijihakikishia kwamba mechi itachezwa kwa Mkapa, kwa sababu walikuwa wanajua ule uwanja 100% uko tayari. Na kweli walipokuja kukagua hawajasema uwanja mbovu. Unaona, walipoona kwamba ule uwanja uko sahihi, wakatugeuzia tena, wakatuambiaje hali ya hewa. Huu uwanja kipindi unafungiwa ulifungiwa kwa sababu ya mvua. Umeona? Ulifungiwa kwa sababu ehe.
Kwa mambo yalikuwa ni mengi. Kwa sasa labda pengine wito wako wewe labda kwa viongozi au kwa mashabiki wa klabu ya Simba na Yanga unawaambia nini ili msifikie hiyo hatua ya kuenda kudhuriana au kwenda kwenye ugomvi mkubwa? Ni nini ambacho wewe unashauri kifanyike kwa mashabiki hawa?
Ili bwana, hili swala ni gumu sana. Hili swala ni gumu sana kwa sababu ikitakika hili swala ili litafutiwe ufumbuzi kwamba waanze wao wenyewe uongozi kama wasemaji kuanza kuwajenga mashabiki kwamba jamani, haya mambo tuachane nayo. Umeona? Lakini bila hivyo
Lakini hata nyinyi mlitishia amani kwa mashabiki wa upande wa pili kwamba yoyote atakayehusika hatutomwacha salama.
sisi hatukuwatishia mashabiki wa Yanga. Watu wanamnukuu mzee Dalali vibaya. Hakutaja kwamba mashabiki wa Yanga. Unaona, yeye alisema yoyote, na paka akataja na mwaka 1993 kipindi unacheza fainali kwamba sio mashabiki wa Yanga wala uongozi wa Yanga waliotuhujumu, ni watu wenyewe wa ndani kwa ndani, sisi wenyewe Simba.
Sasa leo unasemaje injinia kahusika kwenye hujuma?
Sasa hili la injinia limekuja kwa sababu yeye kwanza, ukitaka kufikiria, injinia ni mwenyekiti wa vilabu Afrika. Sawa, tukio linafanyika kwake nyumbani kwake, lakini hakuwepo. Alikuwa wapi? Uingereza, kwenye sherehe za River. Sasa wewe kama wewe ni kiongozi leo unaniambia kwamba makamu wa rais wa Berkane, sawa, Wydad wanacheza fainali, alafu yeye asiwepo pale eti kisa yeye ni bosi wa Berkane. Ni kitu ambacho hakiwezekani, kwa sababu ile ni sifa ya nchi kwake. Kama Simba akichukua, ina maana kuwa na yeye angeonekana kwamba hii timu imechukua pamoja na yeye, sawa, balozi wa vilabu.
Lakini alikuwepo rais wa kafu pale.
Sawa, yes, kaja kwa majukumu yake, na yeye alitakiwa atimize majukumu yake, sio kwamba aingie kwenye ushabiki. Ina maana
Kwa tatizo injinia kutokuwepo ni hujuma.
mojawapo, na ndio mojawapo injinia, kwa sababu wale ndio wa kwanza kabisa kukaa kwenye vikao na kujadili mechi ipelekwe Zanzibar. Huwezi kuniambia injinia hakuhusika, alihusika na yeye alihusika. Ina maana kwa injinia anajua kwamba hawa mabwana wakichukua inakuwa sio. Wakakaa na mwenzie yule makamu wa rais wa kafu wakajadiliana, Na yeye ndio wa kwanza kuambia nendeni, waambieni wapeleke huko.
Nini wito wako sasa kwa mashabiki wa Simba kwa kipindi hiki kigumu ambacho matokeo ni mabaya kwa upande wenu? Mmekosa ubingwa, lakini mtaani nako mnaandamwa na mashabiki wa klabu ya Yanga. Nini haswa wito wako kwa mashabiki wenzako kwa kipindi hiki cha vuguvugu?
Wawe wavumilivu tu, kwa sababu ndio mchezo ulivyo. Hata kama tukiongea tukifanyaje, haya yameshatokea.
Kwako refa sio tatizo.
Mimi kwangu refa sio tatizo, kwa sababu ukisema tatizo la refa, na wao wakumbuke Morocco. Na wao wakumbuke Morocco zile penati, unaona?
Penalty zile.
Kwa hiyo usiangalie ya kwako tu, angalia na ya mwenzio. Sio kwamba tuseme tu kwamba refa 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 refa. Hicho kitu hakuna.
Kwa ni hujuma au ni uwezo mlizidiwa?
Ni hujuma, wale hawajatuzidi uwezo. Kwamba ukitaka kujua kwamba hawajatuzidi, sisi kwanza tulikuwa pungufu baada ya kupata kadi nyekundu ya Kagoma, lakini tuliendelea kuumudu ule mchezo. Sio kwamba walituzidi, tuliendelea tena kuumudu ule mchezo. Wangekuwa kwamba wametuzidi, sawa, tungesema kwamba wametuzidi uwanjani, lakini hawajatuzidi wale.
Sasa uwanja hapo unaingiaje kuwa kwamba ni hujuma?
Uwanja unaingia kwa sababu tayari tumehamishwa uwanja, kipindi sisi tayari tumeshajipanga kwenda kucheza hapo.
Yaani mmepanga nini? Pengine mlikuwa mmeandaa vitu gani?
Kwa sababu
Kwa sababu mlikuwa na wiki nzima.
unapoambiwa kwamba bwana unaenda kucheza Mwanza, lazima unaanza maandalizi ya kwako kwamba bwana mechi sisi tunaenda,
Wataalamu wanaanza kutengeneza.
unaanza kuandaa mambo yako huko. Kwa hiyo ina maana kwa sijali sisi tulishajiandaa. Unajua mtu anaweza akakutoa kwenye njia kidogo tu na ukapotea.
Kwa ile setup ya kwa Mkapa kuihamishia Zanzibar ikawa ngumu.
Ni ngumu sana, kwa sababu tayari sisi tukatoka kwenye maandalizi, tukawa na maandalizi mawili kufuatilia.
Unamwambia nini engineer?
Mimi injinia ninachotaka kusema tu, yeye linapofika swala la kikazi anatakiwa afanye kazi kama kazi, asiingilie habari za ushabiki. Unaona? Yeye hata kama alishafanya hivyo vitu, ila alitakiwa awepo kwenye tukio jana. Na ndio moja kwa moja ikadhihirisha kwamba huyu bwana alikuwa anajua kwa nini fainali inachezwa nchini kwake na yeye ndio mwenyekiti wa vilabu, alafu yeye akimbilie Uingereza, inakuwaje? Kwa hiyo yeye kuna kipindi anatakiwa afanye kazi kama kazi, hata kama atafanya vitu hivi, lakini asijionyeshe. Umeona? Yeye alitakiwa awepo kwenye tukio. Lakini yeye akakimbilia kule. Hivi kweli shughuli inafanyika kwako, alafu wewe unaacha shughuli yako unaenda kwa jirani, kweli inawezekana? Yeye ni mkubwa katika Afrika wa vilabu, unapoambiwa vilabu vyote vya Afrika ikiwepo na Simba. Wewe huwezi ukaniambia leo rais wa CAF fainali inachezwa nchini kwake, alafu yeye akakwambia mimi leo naenda Uingereza. Hivi kweli nakuja?
Mimi nikushukuru sana mwana Simba.
Ili swala tutafikia tu wanapotaka wenyewe, na sisi hatutakubali.
Hatua
Kama iendelee mbwai na iwe mbwai tu.
kwamba
Kama mbwai itakuwa mbwai, tutaendelea hivyo hivyo mpaka tutakapojua mwisho wake. Mimi inaniuma sana, inaniuma sana.
kombe lilikuwa linabaki.
Yaani mimi moja kwa moja nilipoona tu zile filigisu nikajua hapa sisi ni vigumu. Kaka, mimi nilishakata tiketi. Nilishakata tiketi.
Inaumiza sana.
Ila nikashindwa nitafanyaje.
Ni maumivu kupoteza ubingwa.
Na inaniuma sana, na kitu kinachoniuma kwamba najua kabisa mtu alichotufanyia ni fulani na ni mtu wa ndani.
Inaumiza.
Inaumiza kaka, ila sina jinsi. Ipo siku na wenyewe tutafika tu wanapotaka.
Sasa hicho ni kisasi ambacho nakiweka.
Habari ndio hiyo, hatuwezi tukakubali. Hatuwezi.
Kombe lilikuwa lenu hili.
Yaani lilikuwa wazi. Waarabu bwana, sio kwamba wanatuzidi uwanjani. Hapana. Waarabu ni mpira wa kawaida sana. Unaona? Unajua zamani tulikuwa tunaogopa Waarabu, ila kwa sasa hivi kwa sababu kama timu inatoka hapa inaenda kushinda Algeria. Unaona? Leo utashindwa kuchukua kombe. Yanga kafungwa hapa sio kwa sababu yeye kafungwa kwa ajili yetu.
Lakini usamehe tu ndugu.
Kusamehe inakuwa ni vigumu kaka. Itapita sana siku, miaka mingi sana. Yaani mimi kama wenyewe watafika finali na mimi nitakumbuka haya haya walionifanyia.
Na utafanya kwa nafasi yako.
Na nitafanya kwa nafasi yao, kwa sababu mimi asubuhi nimeamka hapa nimeenda kwa mtaalamu jana asubuhi.
Nikaambiwa mdogo wangu, hii game ni ngumu kwako, huwezi ukachukua kombe.
Kwa sababu gani?
Ndio hicho tu mganga waga asemi. Kaniambia bwana mdogo wangu, hili kombe kwako ni gumu kulichukua. Nikasema poa.
Ulienda kuchungulia?
Kaka, hii mipira sisi tunaipenda. Tunaipenda. Sio kwamba tunaongea tu. Tunaipenda. Na juzi tu ile siku ya tarehe 23, 24 mimi nimeenda kujaza fomu ya wanachama wa Simba.
Ulichungulia ukawa unajua kabisa toboi.
Nikajua kabisa game ya tutoboi. Unaona? Na kuna jamaa moja, maana mimi niliangalia kipindi cha kwanza tu nikasema ngoja niangalie tu angalau kidogo, nikaona kuna jamaa alikuwepo kwenye banda. Sawa. Kauli alizozitoa na ndio hicho hicho kitu kilichotokea. Alisema kwamba wao watatangulia kufunga, sisi tutachomoa.
Alizisema nani?
Kabla ya game kuna jamaa shabiki wa Yanga alisema wao, ina maana kwa ni sisi, kwamba wao watatangulia kufunga, sisi tutachomoa, kwa sababu Yanga jana si walikuwa Waarabu. Umeona? Na goli tutachomoa dakika za mwishoni.
Kuna wao walienda kwa mtaalamu.
Ndio ujue sasa. Unaona? Na akasema Simba kuna goli atafunga litakataliwa na VAR.
Mule mule.
Na mle mle. Mimi kaka nachoma kuku hapo. Jamaa alikuja nikamwambiaje, chukua kipande cha kuku ndugu yangu.
Lakini na wao walienda kuchungulia.
Na mimi nilienda kuchukulia nikaambiwa kwamba bwana, mimi sikupewa matokeo mengi. Niliambiwa tu kwamba mdogo wangu, hii game umeshakufa, hauchukui kombe. Basi nikaondoka zangu.
Inaumiza sana.
Vibaya mno, yani kwanza natamani ninapoiona jezi kama hiyo, kama ni chane chane, ila sema sina jinsi kwa sababu ya Tanzania. Lakini kama nchi za wenzetu kwamba wanaoruhusiwa kutumia silaha, mimi sidhani sasa hivi kama ningekuwa hivi, kwa sababu imeniuma sana, imeniuma sana. Kwanza ninapoona shabiki wa Yanga kavaa jezi, yani machoni mwangu, yani namuona kama adui, sijui nani, kama Simba vile.
Na anacheka.
Umeona? Ila sina jinsi, ndio kimeshatokea, tumekubaliana matokeo.
Itabidi uishi nao tu.
Niishi nao, na kama kuna shabiki wa Simba sijui analaumu uongozi, sijui nini, hayo mambo wao wanaangalia, sio kitu kingine wanalaumu tu. Kulaumu
Kumbe issue ni hawa jamaa kijani na njano.
yani inatakiwa ujue kiini ni nini.
Kiini ni Yanga.
Sio kwamba wewe unalalamika tu, oh, sijui nao uongozi wa serikali ndio unatufanyia hujuma, sijui uongozi wa Simba walishaletewa barua kitambo. Wewe hayo mambo hayapo. Sisi barua tumeletewa kipindi tayari hawa jamaa wameshaweka vitu vyao.
I say bana mimi nikushukuru sana.
Nashukuru sana mwalimu.
Unaitwa nani tena?
Mimi naitwa Mkumbo Julius aka Awesu Awesu.
Awesu Awesu.
Yeah.
Naam, tumetoka kuongea na Awesu Awesu wa kwa Matias hapa. Anachoma, anafanya biashara ya kuchoma kuku hapa stendi. Ukishuka stendi uliza kwa Awesu Awesu utapata kuku wako walioenda shule, hasa wana Simba, mzee wa Simba.
Yeah.
Ya watu wa Simba sasa tumuunge mkono Awesu Awesu. Hii hasira aliyokuwa nayo, pengine akipata fedha nyingi akauza kuku wengi, pengine anaweza akashusha pressure na temper aliyokuwa nayo.